Na msikilizaji na mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, tunakukaribisha katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka ukumbi wa Baraza la Uwakilishi Chukwani, nje kidogo ya mji wa Zanzibar. Leo ni siku ya Jumatatu ya tarehe 3 Juni 2024. ZBC tayari nasi tupo katika ukumbi huu wa Baraza la Uwakilishi Chukwani kukuelezea na
Serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Baraza la Wawakilishi, tunakuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Bwana wa viumbe vyote, iweke nchi yetu ya Zanzibar ikiwa ni miongoni mwa nchi nzuri za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania daima Ibariki Zanzibar iwe nchi ya amani na upendo na umoja.
kuangazia pia kile ambacho kinachoendelea, na tusikilize kinachoendelea huku. Na tayari spika wa baraza hili la Uwakilishi Chukwani Zuberi Ali Maulid ameshafika, na tusikilize dua.
Jalia Rais mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi afya njema na maisha marefu. Umpe hekima na busara ili akisaidiana na viongozi wenzake aweze kuongoza kwa haki na amani kwa manufaa ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twakuomba utupe hekima na busara sisi wajumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar, utuepushe na tamaa mbaya, chuki na ubinafsi, na utuongoze daima katika kujadili mambo yote yatakayoletwa mbele yetu ili tuweze kushinda matatizo yetu kwa manufaa ya nchi hii na watu wake. Amin. Tukae. Mheshimiwa wajumbe, mkutano wa 15, kikao cha 15. Katibu.
Msikilizaji na mtazamaji wa Shirika la Utangazaji Zanzibar, ni
Hati za kuwasilisha mezani.
Mheshimiwa wajumbe, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Afya Tanzania.
kikao cha 15, mkutano wa 15, nikishirikiana na wenzangu mimi ni Hadija Hassan sambamba na mtangazaji mwenzangu Hamis Mohamed. Na sasa ni zamu ya kuwasilisha hati mezani, na ikiwa tunasubiria kuwasilisha hati mezani, ni zamu yake Mheshimiwa Nasru Ahmed Mazrui, Waziri wa Afya, akiwasilisha hati
Mheshimiwa Spika, mezani Baraza la Makadirio ya Mapato na Matumizi ya Wizara ya Afya mwaka 2024/2025.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Afya, naomba sasa nimkaribishe mwenyekiti wa.
mezani juu ya hotuba ya maoni ya Kamati ya Ustawi wa Jamii kuhusu makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Afya kwa mwaka 2024 2025, na tumsikilize Mheshimiwa Sabiha Filfil Thani.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba kuweka hati mezani hotuba ya maoni ya Kamati ya Ustawi wa Jamii kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa Wizara ya Afya kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Naomba kuwasilisha.
Asante Katibu, shughuli inayofuata.
Sasa ni zamu ya maswali, na maswali yanaelekezwa Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Uwakilishi, ambapo Mheshimiwa Haji Shabani, Waziri wa Jimbo la Uzini, anauliza swali vitendo vya vijana wanaoshika mapanga na kuwanyang'anya wananchi mali zao mchana kweupe na hata usiku. Je, ni lini jeshi la polisi litafanya operation maalum ya kutokomeza vitendo hivyo?
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, yamekuwa yakifanyika katika jamii yetu kutokana na baadhi ya wazazi, kwa maana walezi, kuwakinga na kuwaficha watoto ambao ni vijana wao pindi wanapofanya makosa yanayohusiana na unyang'anyi. Kwa wazazi au walezi ni kuacha mapenzi yaliyopitiliza kwa vijana wetu ambao wanajiingiza katika vitendo vya kihalifu ili kuiachia sheria kuchukua mkondo wake.
Mheshimiwa Haji Shabani Waziri, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri na nampongeza kwa jawabu nzuri kabisa, lakini nilikuwa na swali la kuuliza A na B kama ifuatavyo. Nilikuwa nikitaka kufahamu tu, je, ni kesi ngapi ambazo zimeisha mahakamani na ni wangapi ambao wametiwa hatiani? Asante.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa sababu anachokitaka Mheshimiwa Haji Shabani Waziri ni suala la takwimu, ni mwahidi kumletea swali hilo kwa jibu hilo kwa maandishi.
Asante Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman kwa swali la nyongeza.
Bismillahirrahmanirrahim. Yake mazuri. Mheshimiwa Waziri, pamoja na majibu yako mazuri, kwanza nichukue fursa hii kulipongeza Jeshi la Polisi kwa kazi kubwa anazozifanya na nzito. Na kwa kuwa jeshi letu la polisi limekuwa likifanya kazi nzito na nzuri na zenye kuriziki maisha yao, je, serikali na mikakati gani kuwapatia vitendea kazi hususan mafuta? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, Naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleiman, mwakilishi viti maalum mkoa wa Kusini Pemba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuchukua jitihada za kuliimarisha jeshi la polisi, magari takriban kwa mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kwa jeshi la polisi, ikiwa dhamira kuu ni kuliongezea uwezo katika kutenda majukumu yake ya kila siku. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mwakilishi na niwahakikishie waheshimiwa wananchi ni kwa maana tutaendelea kuliimarisha jeshi la polisi kwa kulipatia vitendea kazi, lakini pia suala la mafuta litaendelea kupewa kipaumbele ili kazi iendelee kufanyika kwa ufanisi.
Mheshimiwa Juma Ali Khatib kwa swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru nami kwa kunipa nafasi kumuuliza swala moja la nyongeza Mheshimiwa Waziri. Pamoja na majibu yake mazuri, je, ni upi mpango wako sasa wa kumaliza matatizo eneo la Kinuni, Kisauni, Shakani? Kumekuwa na wahalifu sugu ambao wanawanyang'anya wananchi mali zao. Upi mpango wa haraka? Manake zamani tulikuwa tukiona vikosi vya SMZ vikishiriki kwenye doria na hali ilikuwa nzuri sana. Je, ni upi mpango wako sasa Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, naomba kumjibu Mheshimiwa Juma Ali Khatib swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mpango uliokuwepo sasa ni kuendelea kufanya operation. Hizi karibuni tulisema hapa kwa maana idara zetu maalum pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama likiwemo jeshi la polisi, tumeunda vikosi kazi maalum kufanya operation hizo, matangazo na hayo mengine mboriborini na mengine ambayo yamekithiri kwa vitendo vya uhalifu. Nataka nikuhakikishie, na kwa sababu wananchi wanasikia, tutachukua jitihada za kuhakikisha hakuna mhalifu anayeweza kuitwa mhalifu aliyeshindikana. Na kwa upande eneo hayo, kwa hiyo niwatake tu wananchi, kila mmoja afanye shughuli zake ambazo hazivunji amani, na wale wahalifu wakatafute shughuli nyingine za kufanya, lakini sio uhalifu.
Asante. Tunaendelea. Katibu, wizara inayofuata.
Sasa maswali yanaelekezwa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora. Mheshimiwa Suleiman Harubu Suleiman, jimbo la Kiembe Samaki, anasema kuna baadhi ya taasisi zinakosa ufanisi kutokana na uhaba wa wafanyakazi wa kada mbalimbali.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako naomba sasa na kwa niaba ya Mheshimiwa Suleiman naomba sasa nijibu swali lake nambari 12.
Je, ni mkakati gani wa serikali katika kuipatia ufumbuzi changamoto hiyo? Swali hilo liliulizwa kwa niaba
Asante Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora.
na Mheshimiwa.
Salama na kuendelea shughuli zetu. Lakini pia nichukue nafasi hii kwa sababu jambo hili limefanyika Zanzibar, fainali ya kombe la FA. Nawapongeza sana timu ya wananchi kwa kupata ushindi mnono jana inshallah. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo, naomba kumjibu Mheshimiwa Suleiman swali lake kama ifuatavyo. Serikali kupitia Ofisi ya Rais, Katiba ya Sheria, Utumishi na Utawala Bora imeamua kufanya uhakiki kwa watumishi wa wizara na taasisi zote za serikali kwa lengo la kuangalia ziada na upungufu wa watumishi uliopo ili kuwapanga watumishi kulingana na mahitaji ya sehemu husika. Kwa hatua ya awali, wizara imeanza kwa uhakiki huo katika ngazi za ofisi za mikoa, wilaya, manispaa, mabaraza ya miji pamoja na halmashauri. Aidha, pindi ikibainika kuna wizara taasisi ina upungufu.
Mheshimiwa Machano Othman Said, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake.
Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa Machano Othman Said swali lake kama ifuatavyo. Muda ni kwamba Mheshimiwa Spika, ni kwamba zoezi hili ni endelevu. Tutaendelea kwa sababu kila siku inategemea na taasisi ambayo imekaguliwa na hatua ambazo zinachukuliwa. Kwa hivyo ni jambo ambalo litaendelea na namhakikishia Mheshimiwa Machano na waheshimiwa wengine kwamba jambo hili litakuwa linaendelea mpaka hapa. Kuhusu wale wafanyakazi waliokuwa na mikataba na wale walioajiriwa kiutaratibu wa mujibu wa sheria ya utumishi, swala la mikataba halikubaliki isipokuwa kwa dharura maalum. Sasa mimi wito wangu kwamba tusiendelee kuajiri watu kwa mikataba, tuendelee nao hadi pale ambapo patatokea haja hasa kwamba sasa kutokana na taaluma hii au eneo hili linahitajia mtu maalum, basi pale tunaweza tukafanya.
Hata hivyo, serikali itafanya jitihada kubwa, hata wale ambao wanajitolea ambao washajitolea kwa muda mrefu, kuangalia uwezekano.
Na idara maalum za SMZ, Mheshimiwa, nzuri ya ujenzi wake na hata uchafu wa mazingira unaozunguka katika maeneo ya vituo hivyo. Je, serikali ina mkakati gani wa kuweka mazingira mazuri katika vituo hivyo?
Asante Mheshimiwa Waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ.
Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed anakwenda kujibu maswali hayo.
Yako naomba kumjibu Mheshimiwa Suleiman Harub Suleiman almaarufu Bape, mwakilishi wa wananchi jimbo la Kiembe Samaki, swali lake nambari 16 vingine vipya ndani ya mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji. Mheshimiwa Spika, aidha serikali inaendelea na uimarishaji wa vituo vya daladala kwa maeneo mengine ya mikoa yote ya Zanzibar ili kuendana na haiba ya uboreshwaji wa miundombinu ya barabara katika nchi yetu.
Nyongeza.
Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Swali langu liko hapa. Ni lini
Majibu.
Mheshimiwa Spika, ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza tumshukuru kwa vile ametambua jitihada zinazochukulia ambayo kwa sasa yanatumia eneo la Michenzani. Eneo hili limekuja baada ya kutokuwepo kiba maegesho, lakini pia vinabeba bus terminal. Kituo cha pale kitaondoka.
Asante Katibu Wizara inayofuata.
Nimshukuru Mheshimiwa Waziri kwa jawabu zuri, lakini pia nilikuwa na swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa vituo vyetu vya daladala anasema sasa vinaenda kuboreshwa na vingi wa vituo hivi havina huduma ya vyoo. Je, mmezingatia na huduma ya kuweka vyoo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Ni vyema kukawa na huduma ya
Elimu kwa kuwaelimisha vijana wetu kwenye mavazi, tabia, maadili yetu, kwa sababu sote tunawajibika katika kulinda mila, silka, utamaduni wa Mzanzibari. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Abbas Abdallah Wadi ameridhika. Mheshimiwa Shadia kwa swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru tena kwa kunipatia nafasi ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri swala moja la nyongeza. Lakini kwanza nimpe pole kwa sababu ya kifua, lakini yote najua ni sharba za jana hizo. Mheshimiwa Waziri, kwa kuwa ni kweli kuna mporomoko wa maadili katika jamii yetu, na kwa kuwa kwenye majibu yako wewe mwenyewe umekiri na kwamba serikali wameliona hilo, je, ni ipi mikakati ya serikali kwa wazee ili kuona jamii yetu inaendelea kubaki salama?
Mheshimiwa Shadia, mwakilishi wa viti maalum kwa Kusini Pemba, suala lake la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika kuweka mikakati ya serikali kwa wazazi, tumejipanga kupanga zile sessions za kutoa elimu kwa wazazi watoto wao. Kuna utamaduni wa wazazi wa Zanzibar kuwaficha watoto wao juu ya masuala yaliyowazunguka ikiwemo masuala ya ngono zembe, masuala ya mavazi yasiyo rafiki, masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine. Tunashirikiana na ofisi ya Mufti kuwajenga wale watoto ambao wanataka kuingia kwenye ndoa kwa kushirikiana na wazazi. Tutashirikiana tena kuandaa masuala ya elimu za kiimani, ya kuwa na vipindi maalum vya kukaa na wazazi na kuwaambia namna gani ya kuwafundisha watoto wao.